Kwa tathmini tu ya kawaida, watu wengi sana wamekimbia ufugaji wa kuku sio kwa sababu ya mtaji. Sababu kubwa ilikuwa ni kukatishwa tamaa na vifo vinavyotokea kwenye ufugaji wa kuku. Kabla hujafikiria mtaji utautoa wapi, ni vema pia ukajifunza mbinu za kupambana na magonjwa pale ambapo utaanza kufuga kuku. Kama wewe ni mfugaji au bado ndio unataka uanze kufuga, inatakiwa utambue kwamba magonjwa yanayosababishwa na virusi huwa inakuwa ni ngumu sana kutibika, na njia pekee ya kudhibiti haya magonjwa ni kuwapa chanjo. Sasa kuna huu ugonjwa ambao mimi naweza nikauambatanisha ni kama vile magonjwa ya virusi, kwa sababu kuku wako akishaupata hakuna namna yoyote ya kuzuia kifo cha huyo kuku. Na huu ni upungufu wa vitamini A. Kama huna uzoefu mkubwa, unaweza ukachanganya huu ugonjwa na mdondo pamoja na mafua ambayo yapo chronic, kwa sababu vyote ni kama vile vina muonekano mmoja. Magonjwa yote matatu hupelekea uvimbe katika jicho la kuku, hivyo inaweza ikakuchanganya. Utofauti wake ni kwamba mafua, jicho huwa lina dalili ya mwanzo kabisa ya kutoa machozi, pia kuku huweza kukoroma au kupiga chafya, lakini pia mdondo huwa upanga unakuwa na vidonda. Kama nilivyowaeleza, huu ugonjwa hauna tiba yoyote ile. Hakuna dawa ambayo inaweza ikamtibu kuku kama atapata upungufu wa vitamini. Njia pekee ya kuzuia huu ugonjwa ni kuwapa kuku majani kwa wingi, kwa sababu haya ndio hupelekea kuku wawe na vitamini A, na unaweza ukawapa multivitamin za dukani kama kutatokea kutakuwa kuna uhaba wa majani kama vile mboga, na kuna baadhi ya nyasi kuku huwa wanakula. Na mara nyingi sana huu ugonjwa hujitokeza pale ambapo panakuwa pana ukame au kwa wale wafugaji ambao wanafuga ndani tu kuku bila kuwatoa nje. Kwa hiyo hii changamoto kiujumla imekuwa kama haina umaarufu sana kwa wafugaji wengi, kwa sababu wengi wanaofuga kwa idadi ndogo unaweza ukaona kuku wanaipata hii vitamini kupitia majani ambayo wanayaokota. Asanteni na karibu sana, usisahau kusubscribe KingoFarm.